Kwanza kabisa, kwa wale ambao wananitazama, ningependa kuwasalimu katika jina la mwanao Yesu Kristu. Habari zenu? Mmekuwa mkiniombea, mmekuwa mkisimama na familia yangu kila tunapowahitaji, kila tunapowaita. Ningependa kushukuru sana kwa hilo. Kama mnaniona hivi, niko na furaha. Kwa sababu gani? Juzi niliweza kuombewa, niliweza kukutana na pasta na akaweza kuniombea na akaweza kuombea familia yangu. Na kwa sababu hiyo ndio kwa maana niko na furaha. Jana enyewe niliona mkono wa Bwana kwa sababu kuna mambo yalifunguka. Jana niliweza kuitwa na PL masaa ya jioni. Jioni kabisa, hata sikutaka kujua kama giza inaenda kuingia, kwa sababu wakati ananiita mimi huona kuna jambo nzuri ambayo linaenda kutendeka. Sijawahi kosa kuchukua simu yake. So aliniita na nikatoka mbio nikaenda. Kufika mahali pale sikuamini. Guess what I found? Nilipata Steve mwanangu na nikaweza kupata baba Steve mume wangu. Kwa kweli nimekawia Steve kutoka wakati ule alitaka kuninyonga na ile necklace. Kutoka hiyo wakati hatujaweza kukua na Steve. Sijaweza kuwa na yeye in good terms. Sijamuona tangu hiyo wakati. Kwa sababu vile alitoroka, alitoroka. Nikajaribu kumtafuta sijampata. Simu alini block. So hakuna vile ningeweza kumpata. Na Mungu ni mzuri, simu ya Brighton aliweza kuishika na akakubali mwito. Baba Steve pia aliweza kukuja. Nilifurahi kwa kuwa wakati tulipokuwa tunaongea kila mtu alipatiwa mwanya yake ya kuongea. Baba Steve aliongea, mimi ndio nilitangulia. Nikawaelezea kuwa nilipatanishwa na pasta juzi na nikaweza kuombewa. Na pasta pia akaweza kuombea familia yetu. Baba Steve alifurahi sana. Na hata mimi mwenyewe pia niko na furaha. Alifurahi na akafurahi akasema Mungu ni mzuri na Mungu ni mwaminifu. Yeye alipatiwa wakati wake wa kuongea. Enyewe mimi nilikuwa na uoga kidogo kwa sababu hatujakuwa in good terms, so nilikuwa nangojea yale ambayo atakayoyaongea, asije akaniporomokea. Kwa kweli Baba Steve aliongea vizuri sana, akasema hata yeye pia aliweza kupatana na pasta na akamuombea na akamuondoa mambo yale yote alikuwa nayo. Kitu kilinishangaza, hakuwa na pete. By the way, hakuwa na pete kabisa. Pete hakuwa nayo. So alikuwa sober. Na aliongea vizuri, nikasikia niko na raha ndani ya roho kwa sababu hakunigurumia. Mwanzo hakunigurumia. Alikuwa tu sawa, hakuwa simba vile yeye hukua. Tulirudi tukatoka mahali pale tukaingia kwa Steve. Tukatoka upande wa Baba Steve tukaingia kwa Steve mtoto wetu. Kidogo Steve alipoanza kuongea, Steve nilipomwangalia tu hivi, okay, sikupenda na sikusikia raha kwa sababu alionekana mnyonge. Kuna jambo linamsumbua. Yeye mwenyewe alisema kwa mdomo wake hayuko sawa, kuna jambo linamsumbua. Upande wangu kama mama nilijua kuna mambo fiche bado huyu kijana wetu ako nayo. Juzi tu ndio nilijua kuwa alikuwa na necklace. Alikuwaga akificha necklace. Akivaa nguo anafunga hadi hapo. So huwezi jua kama ako na necklace. Alikuwaga anapenda sana kuficha. Bahati mzuri ikakuja tukajua. Lakini jana alipokuwa anaongea nilijua kuna jambo. Kuna jambo fiche ndani ya huyu kijana, lakini hataki kuongea. Okay, wacha Mungu aitwe Mungu kwa sababu tulipatana na wao. Na hata kama Steve hayuko sawa, Bado nashukuru tu Mungu juu ninajua kama mimi niliombewa nikawa sawa, baba Steve pia na yeye pia ako sawa. Ya Steve haiwezi ikatushinda, kwa sababu kama tumerudiana, ya Steve haiwezi fanya nini? Haiwezi kutushinda kwa kuwa tutashikana pamoja na baba Steve, tujue vile huyu mtoto atakombolewa kutokana na mambo ambayo yanamsumbua. Kidogo tu baba Steve hakuwa amemaliza kuongea, ndio alirudi akasema, akaniuliza mimi kama mke wake, akauliza, Mama Steve, nataka tu uniambie jambo moja, Joseph ni nani? Kwa kweli nilisema Joseph simjui. Aliniuliza mara ya pili, nikasema Joseph simjui mimi, sijui Joseph ni nani. Alisisitiza na nikaona, kwa sababu mimi ninamjua, nikaona anataka kugeuka, anataka kunigeuka kwa zile hasira zake. Vile niliangalia nikaona hapa naweza haribu kila kitu, na ndio na saa hizi ndio tunajaribu kuleta pamoja. Aliuliza tena, huyu Joseph umekuwa ukitamka hapa Joseph, Joseph ni nani? Kwa kweli nilijiita kama mkutano ya haraka, mimi mwenyewe nikajiuliza, Joyce, kama mume wangu nimemwambia sijui Joseph, bado anaulizia, kumaanisha hajaridhika. Hata heri niseme Joseph ndio baba yake Steve. Hii maneno nione kama itaisha. Mimi nilipokubali Joseph ndio baba yake Steve, upande huu mwingine wa Steve, mtoto wetu alistuka. Alistuka kabisa, sijui ni nini ilimshika. Hata sisi wote tukageuka kwanza kumwangalia, tukashindwa shida ni nini. Tulipomuuliza Steve, shida ni nini? Kumbe yale maneno niliyatamka kuwa Joseph ndiye baba yake yalimshtua. Na kwa kweli mimi sikuwa nataka maneno, kwa sababu ndio tunajaribu kutengeneza, ndio tunajaribu kuleta pamoja. Lakini baba Steve alisisitiza anataka kujua, of which kwangu mimi ningeulizwa haikuwa first priority. First priority ilikuwa kwanza tujue vile huyu mtoto atapona kama sisi. Mengine yatakuja baadaye. Hata sio lazima tukue tumesimamiwa na PL. Mengine tunaweza tatua tukiwa kwa nyumba sisi wawili, tukiwa pia na Steve, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini alisisitiza. Nilipomwambia sijui Joseph, alisisitiza no, nataka kujua huyu Joseph ni nani. Na kwa sababu alikataa nikisema hivyo, ndio maana nilisema Joseph ndiye babake Steve. Anyway, hakufurahia na ndio maneno ilitokea. Mtoto akaanza sijui kukaa aje. Hapo hapo wakati mtoto aligeuka, tulishikana kwa pamoja kumwombea. Tulipata kumwombea, tukampeleka mbele ya Mwenyezi Mungu akaweze kumfungulia njia yale ambayo yanamsumbua, kwa sababu sidhani kama kusema hivyo ndio ilifanya maybe mapepo yaanze kutoka. Okay, tulipokuwa kwenye maombi enyewe, wacha Mungu aitwe Mungu. Katikati ya maombi tulipokuwa tukiita huyu Yesu ashuke, tuliona maajabu. Mnaweza kumbuka nikiombewa na pasta hapo nyuma, wakati niliombewa na pasta, pasta aliniambia niwe nikiita damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika kutoka Kalvari. Mnaweza kumbuka niliambiwa niwe nikiita jina la Yesu na damu ya mwanao Yesu Kristo. Wakati tukiwa kwa maombi tulitaja damu ya Yesu Kristo. Wakati tu tulitaja damu ya Yesu Kristo, huyo mtoto alianguka, Steve alianguka, Na akaanza kupagawa. Alitetemeka. Steve alikuwa ana crawl hivi kama nyoka. Mimi jana tuliona maajabu. Tukashindwa sasa tunaelekea wapi jamani? Though Mungu yuko na sisi kwa sababu tunaendelea na kupona. Mtoto alitusumbua pale chini, alitusumbua, alitusumbua, tuliendelea na kuomba, tuliendelea na kuomba, hatukuacha kuomba. All of a sudden, mtoto alitoka tu, akakimbia na akatuacha. Alienda tu akakimbia. Hapo hapo tulishikana tena, tukaomba, na ndipo niliambiwa nitoke, nikimbie, niende nimfuate, nimshike, nimpeleke kwa nyumba. Lakini hakuna mahali nilipata huyo Steve. Steve alitokomea. Hata sasa nikimpigia yuko mteja. Yuko mteja mtoto wetu. Kwa kweli ni uchungu. Hata kama mimi mwenyewe nilipona, niko na nguvu na ninashukuru Mungu kwa kunipea nguvu na kuweza kunipa macho, inner eyes ya kuweza kuona mbele, ndio niweze kuongoza hii familia yangu. At least nimeona mkono wake, kwa sababu sasa Baba Steve kama kichwa ataweza kusimama kama kichwa, mimi nisimame kama shingo. Miguu tu ndio bado yanatusumbua, na ndio huyu mtoto. Mimi ile kitu ningependa tu kuwaomba kwa wenye wananitazama, muendelee kuniombea, muendelee kuita huyu Yesu Kristu, hii damu ya Yesu Kristu iweze kupenya ndani ya nyumba yetu. Comment sections zenu pale kwenye comment sections ninapata mwelekeo. Msikose kuniandikia chochote. Na wakati huu si wakati wa matusi. Wakati huu ni wakati wa tuletane pamoja, kwa sababu hii janga leo ni yangu, kesho hatujui ni ya nani, na siwezi penda ikuje kwako. Ishindwe. Ishindwe katika jina la mwanao Yesu Kristo. Ni janga ngumu, usitamani. Nawapenda na ninawashukuru sana kwa kusimama nami. Asanteni sana.